Nikasikia gari wanapiga kelele, nikawageukia vipi? Wakaniambia ona, kucheki ni cheetah. Nikawageukia hivi nikamwambia, kwa sababu sikuwa nimewabrief kuwa wanyama wanaruka, kwa sababu mimi haikuwahi kunitokea kabisa.
Wow. Hivi na yule hawezi kuwadhuru pale akiingia pale, kwa mfano kama angedondoka ndani ya gari asingeweza kuwadhuru nyie?
Yule mnyama ulimi wake una miba bro.
Acha.
Simba akikufanya hivi unatoka ngozi, akiwa anamaanisha kukukula, akikupiga hii ngozi ya binadamu anakutoa nyama, ana vimiba kwenye ulimi. Nilifeel.
Haya, kuna video niliona ya mgeni ameposti akasema alikuwa Serengeti na wewe, cheetah akapanda juu ya gari na nini. Unaifahamu hiyo video?
Yeah, naifahamu. Yeah, nayo.
Ile video ilienda viral sana. Nataka unielezee situation ilikuwaje ile siku na hao wanyama mpaka kupanda juu ya gari. Tunaona inatokea sana Serengeti. What is the reason?
Yeah, actually wale wageni imetokea tena mwaka unaofuata tarehe kama ya hiyo hiyo siku ilitokea tena.
Acha.
Nitakuonyesha hizo picha. Hiyo kazi nakumbuka ni mwezi wa 3. Tunatoka kupanda mlima ile International Women's Day. Tukitoka kupanda International Women's Day, tunakwenda safari siku 5.
Sawa sawa.
Sasa siku hiyo tumepita kule Gol. Tumetoka kushasha chukua permit, tukapita vilima 7 kule kama unaenda Gol. Tumefika, tukawa tumekaa chini ya mti tunakula. Kwa sababu kule hamna picnic site. Tukawa tumekaa chini ya mti tunakula. Ile mimi nimekaa chini ya mti tunakula, nikaona maana niko alert. Nikaona mbona kama cheetah anatembea. Ili kuna njia, kuna sababu kama kuna kunywa maji. Kwa hiyo nikaenda nikapaki gari. Yule akaja kwa sababu ya lile jua, akalala chini pembeni. Sisi tukawa tunaendelea kumwangalia tunakula. Inaitwaga lunch with the view. Tuendelea na lunch with the view. Mimi nikawa nimeinama nachukua vitu kwenye lunch box. Nikasikia gari wanapiga kelele. Nikawageukia vipi? Wakaniambia ona, kucheki ni cheetah. Nikawageukia hivi nikamwambia, kwa sababu sikuwa nimewabrief kuwa wanyama wanaruka, kwa sababu mimi haikuwahi kunitokea kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sijawabrief kuwa mimi nishawaambia tu kuwa simba atapita karibu, atalala chini ya gari, msiogope, huwa hawezi kufanya kitu, tembo atapita, nyamazeni, msipige kelele. Kwa hiyo kumuona yule yuko juu ya kichwa changu, ndio nikafanyia wageni. Yule akakaa pale, akaingia, akakaa chini ya nani ya ile bonnet. Tena unaona kama aliteleza. Sasa unatakiwa cheetah akiruka kwenye gari, unatakiwa uwashe gari. Akisikia engine ataruka. Sasa pale nisingeweza kuwasha sababu nikiwasha yule si angedumbukia. So unaona kama alikuwa ameingiza mkono. Kwa pale nilitumia sasa, unafahamu ile inaitwa common sense is not for sale, ndio nilitumia siku zile. Kwa hiyo nikakausha kwanza. Akakaa mguu wake akawa pale chini, baada ya muda akanyanyuka. Alivyonyanyuka sasa ndo nikapiga kidogo hivi, ndo akashuka zake akaondoka.
Hivi na yule hawezi kuwadhuru pale akiingia pale, kwa mfano kama angedondoka ndani ya gari asingeweza kuwadhuru nyie?
Hapana, cheetah ni mnyama ambaye unaweza ukamfuga kabisa ukakaa naye nyumbani.
Acha.
Cheetah ni unajua ni jamii ya paka ambao ni social cat. Lakini pia cheetah kijenetiki yule jamaa bwana kama ni mtu kama anagonjeka. Ndio maana hata yule akipata kidonda anafariki. Na ndio maana inaambiwa usiruhusu cheetah apande juu ya gari, kwa sababu kwa bahati mbaya unaweza kustart gari ile kwa mshtuko akaruka vibaya akavunjika, akivunjika haponi anakufa. Ndio maana hairuhusiwi cheetah kupanda juu ya gari. Na akikwanguliwa na mnyama mwingine kama kwenye kukimbilia chakula anapata kidonda anakufa. Na ndio maana unakuta sasa cheetah mara nyingi namba yao ni ndogo. Yeah, na wanatakiwa kuishi miaka 12 mpaka 13 hadi 15, lakini cheetah wanaishi miaka 6. Nimesoma latest research ya cheetah wa Serengeti. Miaka 6 wamefariki. Maana wanawafollow, wamewafollow miaka mingi, kwa wamejua ikifika 6 tu waone wanakuwa wamefariki. Yeah, kwa hiyo sasa unakuta cheetah sasa kwa sababu hiyo sio hataki shida, na ndio maana kinachofanya pia anakufa ni kukosa chakula, kupata vidonda.
Sawa sawa.
Anakosaje chakula? Akiwinda sasa hivi simba akimwona cheetah amewinda anaenda kuchukua chakula chake. Fisi akimwona anaenda kuchukua chakula chake. Kwa anakufa na njaa. Anazaa watoto 6, lakini watoto wawili au mmoja tu ndio watakuwa wakubwa.
Wow.
Yeah.
Unajua umeongelea hapo kuhusiana na cheetah kuwa very mild na mpole. Nikawa tunaona hizi video Instagram, Waarabu wana simba anatembea nini. Unaweza ukaongeleaje hii pet trade inayoendelea ya wildlife? Hadi kuna jamaa alikamatwa Kenya amebeba sisimizi, wanasema wanaenda kuwauza kule, afu matajiri wanatumia kama show. Wewe una maoni gani kwenye hilo?
Ya, unajua hii dunia kila kitu ni biashara. Na bila biashara hakuna kinachoendelea.
Ni kweli.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kama kila siku mimi nasemaga, hata kwenye comment ya juzi ile kempu imejengwa mtoni. Niliandika pale comment. Watu wengi, hata mimi labda kuna kipindi nilikuwa niko hivyo, lakini ninavyokuwa matured na kuona vingi, utalii.
unakuwa unahifadhiwa kwa sababu una kipato. Nikimaanisha kuwa mtu wanafundisha wanyama kuzoea watu, inaitwa habituation kwa Kiingereza. Unamchukua simba akiwa mtoto kabisa, unamnywesha maji, unampa maziwa na chupa, unampeti, unambeba, unalala naye ndani. Akiwa mdogo anakuwa vile, japokuwa ni mnyama wa porini. Akitaka kukwarua kidogo unamchapa na fimbo. Ukimchapa na fimbo, hata akija kuwa mkubwa, inaitwa childhood trauma. Akiona ile fimbo anajua inaumaga hii. Yaani simba ni mkubwa hivi, lakini akishikiwa fimbo hivi anaogopa kabisa, anakimbia, maana si amechapwa nayo.
Nimeona park gani sijui ile South Africa wanatembea na simba lakini wameshika wote vifimbo. Ndio hiyo kuwatishia.
Ndio hiyo. Wakiwa wadogo, anavipiga, maana vikiwa vidogo vinakuwa playful. Cats, they are very playful. Kwa anacheza, unakuta yule mtu analala naye, anampiga, anamfundisha. Hata servo, umeona wale wa servo, mimi nishatembea naye mara kibao, nishampeti, kuna siku nimempa maji. Kumpa maji yule simba, that is wild. Yule mnyama ulimi wake una miba, bro.
Acha.
Simba akikufanya hivi, unatoka ngozi, akiwa anamaanisha kukukula, akikupiga hii ngozi ya binadamu anakutoa nyama, ana vimiba kwenye ulimi. Nilimfeel na hiyo video nilimfeel kabisa sana huyu. Sasa watu wanafanya vile, mimi siwezi nikasema wanafanya vile wanaharibu nature, kwa sababu nature bila kuhifadhiwa, bila kuwepo na hela za uhifadhi isingekuwepo.
Haitoboi.
Hivi ushaangaliaga kwenye tuseme kwenye budget ya Tanzania, utalii unachangia ni kama ya tatu. Yani inazidiwa na madini na kilimo. Yeah. Yani utalii unachangia pato la taifa kwa ukubwa mno. Kwa sasa ile kuwa na, let's say, mi nasemea tofauti na hiyo simba. Mfano ile watu wamejenga makambi kule, wamefanya nini? Watu wanaongea tu vile, anasema hai imewekwa vibaya, sijui imefanyaje. Kwa sababu hujawa kwenye ile nafasi na hujakosa sehemu ya kumlaza mgeni. Kwa sababu mimi nilikwambia mimi nililaza wageni kwa sababu mimi nilitengeneza kambi kwa sababu nilikosaga sehemu ya kulaza wageni. Nilikosa vipi? Mimi si guide, nilikuwa nafanya kazi specialist. Sasa specialist nilikuwa napewaga kazi, nikirudi narudi. Nikirudi leo, kesho naondoka. Yaani nikirudi ofisini faili langu lipo, naenda safari. Sina book kwenye simu yangu. Kumbe bana watu wana system, ukisha book usipolipa, system inakutoa inamweka mtu aliolipa. Sasa mimi sinajua nimesha book. Siku hiyo sasa ndo niko zangu na muda, nampigia simu naomba nilipe ile booking ili ni secure. Akaniambia booking ipi? Nikamtajia, hebu nitajie WB, nikamtajia ile WB. Akaniambia imeshatolewa, mbona ni muda mrefu, ungelipia kidogo inashikwa, unalipa tu hata 30%. Nyingine utalipa karibia na wageni wanakuja. Afu ni room 9. Piga simu kila mahali sikupataga. Nilisikia hadi kuzimia. Yaani unajua nilisikia vibaya, afu nakumbuka nilikuwa niko Nabi pale kwenye viboko kuna network. Niko na wageni wengine, alafu wageni wengine wana accommodation. Bro, nilipanic vibaya mno. Nikafika kambini, nimeajiriwa, lakini nikamwambia, nikampigia yule bosi wa specialist, yule jamaa ana roho fulani tofauti sana. Na siongee kwa sababu labda ni tajiri, hata angekuwa maskini ningesema. Nikampigia simu nikamwambia, bosi, shikamoo. Marahaba, vipi? Ni poa, uko vizuri? Niko vizuri. Alijua labda ni changamoto. Nikamwambia bosi, nina changamoto kubwa. Nina wageni hapa. Nilifanya booking, kumbe imejitoa na sijalipa, na hii safari na safari nyingine narudi, naomba nisaidie tu guide mwingine endelee na hii safari kwanza niweze kusort issue zangu. Akaniambia hairuhusiwi kufanya biashara ukiwa biashara kama naifanya mimi itakuwa conflict of interest, lakini kwa sababu unajitafuta nitakupa nafasi, lakini haitakiwi kuwa ndo jinsi ya kufanya kazi. Kama unafanya biashara ya utalii, ukija kuajiriwa pia utakuwa ufanyi kazi ya mtu vizuri. Akanielewesha pale pale, lakini kweli nikashangaa guide mwingine anapewa ile kazi. Nikaja nikapambana, nimepambana, nimepambana, nimepambana bro, yani huwezi amini, kabidi niende kwenye zile kampuni physical. Nakuta nashikiwa mahali room 3, nashikiwa mahali 4. Wanakuja watu wana cancel last minute ndo nikajaza, lakini nilikonda mpaka siku napata room zote. Nishapata kichaa cha kwanza kabisa, nikasema hivi hema ni shilingi ngapi? Nikaanza uliza maana Sasa niliuliza hema ni shilingi ngapi ili kama nitakosa mimi nikapiga tu mahema kule Serengeti, si nitaenda kuomba.
Acha.
Ya kwa ndo mimi cha kwanza kuanza kujenga kambi nilikuwa sikuwahi kujua kama nitakuwa na kambi mimi.
Kwa hiyo ni majanga alivyokutokea ndo wewe ukajiongeza.
Ndo nikajua, Na nikaenda hadi TANAPA mimi nikajua.
Ukawaambia kabisa.
Mimi nilisema ukweli na ndo nikasaidika.
Ndio kilichonisaidia, maana mimi niliwaambia tu ukweli.
Umesema hapo bosi wa specialist amekwambia huwezi ukafanya kazi kwenye kampuni, alafu tena ukawa tena na wewe nao wageni wako. Nataka nikulete kwenye wewe ulivyoweza kuanzisha kambi yako na kampuni yako. Glory, wewe unawezaje ukacontrol pesa na hizi trauma zetu za Kiswahili, za Kitanzania, za kutaka kila saa tule vitu vizuri, tuonekane vizuri, kwa sababu wengi ndo wanafeli hapo, wanaishia kuitwa matapeli na nini. Wewe uliwezaje kuskip hiyo?
Mimi niliweza kwa sababu moja, sisi kwetu hatuna pesa. Alafu pia nilishapataga shida. Unajua mimi kipindi nimesomaga hiki ile nishakuaga na mtoto, mimi na mtoto mkubwa tu, na mtoto wangu mkubwa. Sasa nilipata changamoto kutokuwa na pesa, nikapitia mazito. Kwa hiyo mimi katika kitu naogopa duniani ni kukosa pesa. Yaani mimi kuonekana nimepauka, it's none of, yaani siogopi kabisa. Mimi hata kwenda sehemu nionekane sijui nini wala sijitambulishi, hata nifanywe nini, na akili kama kukosa pesa. Kwa hiyo mimi pesa niliyoipata, baba, mimi sijachezaga na hela. Mimi kwanza mimi sinaga hata gari mpya siku nyingi sana. Mimi ile gari yangu nimenunuaga na pesa za guide. Mpaka leo ninayo. Tena ndio hiyo ile nenda nayo kambini. Maana nilikuwa sinaweza kununua pickup. Ile ile RAV4 yangu ndo ikawa gari ya supply kule.
Acha bana.
Kweli mimi gari RAV, kila RAV ni hatari, ile gari ndo ya supply.
Au sio?
Nilikuwa sina. Sasa na pia kitu kingine, mimi nimefanya kazi na washikaji. Yaani kama mahema yangu nashonewa, mimi nikienda kwenye makampuni, bei unayoambiwa sina hiyo hela kabisa. Na mimi unajua mimi nilikopeshwaga na NMB.
Uliniambiaga.
NMB wamenikopesha. Alafu NMB niliendaga hivi vikupauka hii. Karibu fair walikuwa na banda. Nika yani za leo nataka kufungua account. Za leo jamani, sisemeshwi yani wala wadada wengine wengine mimi wakaniona kama huyu naye ni mzururaji, kwa kuna vumbi nimepauka. Wakaona naye mzururaji mpya. Wengine hawakunisemesha. Akatokea dada mmoja amenyoa. Hai, karibu. Nikusaidie nini? Nikamwambia mimi naitwa Glory, nataka nifungue account. Akaniambia ah, sawa, hamna shida. Akachukua namba yangu ya simu akanipa namba yake ya simu, akaniambia asubuhi kesho nitafute nikusaidie. Sawa sawa. Tena anaitwa Emelinda.
Wow.
Nakumbuka hilo jina, nikasema huyu dada anaitwaje? Herme alafu Linda. Herman ni kama Herman. Basi asubuhi kweli nikaenda NMB pale sokoni, akanisaidia. Yaani sina vitu kibao, lakini ananielekeza ile nini, akanielekeza. Nikaja siku moja sasa, baada ya kwa sababu alivyonisaidia sikutegemea mwanamke atanisaidia, kwa sababu wanawake wa benki baba, Yaani kwanza wanachukua, unajua wale wanaonaga mtu ambaye hana pesa, yaani wale wanaonaga mtu kuna jinsi wanaonaga mtu ana pesa na ambaye hana pesa.
Wanaringa. Kama nyie magaidi wa mlima mnavyoangaliaga viatu, nasikia mnaangalia unaangalia mlima, unaangalia kiatu.
Yeah, unakiangalia unasema my size, my size, Yeah.
My size au kama ni kipya.
Sasa yule dada bwana akanisaidia, alivyonisaidia mimi unajua nilikuwa hata nikipanda mlimani, mimi nimejengaga nyumba siku nyingi. Mimi 2012 ninao nyumba. Ninafanya kazi Thomson. Si katika zile nazo unaona mbona watu wanakatwa mshahara nini mkopo. Na mimi nikaenda naomba mkopo wa nini? Nikamwambia nimeona kiwanja mahali. Tulikuwa tunafanyaga bed watching tukiwa wanafunzi kwa Izoba. Fanya bed watching Duluti. Kwa tunakuja kule Kigongoni Lodge tunapita hivi. Mimi nikaonaga kiwanja kimeishia mtoni. Bwana mimi nikakitamani. Alafu ule mtaa pia kwa sababu nilipita kwa sababu kuna mshikaji na alikuwa kule anasoma guide. Akamwambia mbona sio ghali nini na nini ji. Kwa mimi kumuomba ule mzungu mkopo akakubali kunipa. Jamaa anaitwa Thomas bwana, ule mzungu ana roho nzuri kinyama. Nikanunua kiwanja changu. Nikipanda mlima mimi najenga. Mimi mpaka nilionekanaga nimeiba nyumbani. Maana sina kiatu kipya, sina nguo mpya, lakini na kiwanja. Wakasema huyu atakuja kwenda jela vibaya. Yaani watu wamekaa ndugu zangu wananiombea nisiende jela. So kwa hiyo mimi ile nyumba sasa, huyu dada wa benki akaniambia sasa utakopesheka vipi ji? We Glory Kichaa, utakopesheka vipi? Nikamwambia Selinda na wewe sikopesheki kivipi? Unatakiwa nyumba. Nikamwambia mimi nyumba ninayo. Akaniambia unayo? Nikamwambia mimi ninao nyumba. Kweli eh? Basi nitakupigia simu tunakuja lini? Kweli nimekaa siku moja niko zangu nyumbani napigiwa simu. Oya Glory Kichaa umesema ni Tengeru tunakuja huko. Nikamwambia acha kuniita kichaa wewe nitakuua meno. Aliniita kichaa kwa sababu siku nilienda benki nikamkuta brother mmoja hivi handsome boy wao vijana wa Dar es Salaam. Nikafika nikamwambia sipati message. Kuna mtu amenitumia hela sana nataka ni confirm. Akaniambia sijui jaza fomu afu uende urudi. Nikamwambia se acha kunirembulia. Mimi niende na kurudi benki kuangalia tu message. Kitu cha kunisaidia sasa hivi ni guide na safiri. Alafu mtu anataka nimjibu kama nimepata hela au sijapata. Wewe unaniletea mapozi ese. Siondoki kwenye hii benki. Nitaondoka na wewe bro.
Kamletea uchuga.
Yule jamaa akasema baki. Nikamwambia nibaki, alijua namtania. Mimi nikakaa pale, ukiendaga benki kuna ile customer service desk. Nikakaza pale sijatoka. Watu wote wanaitwa kule wanakuja wanahudumiwa, mimi nipo tu nimekaza pale pale. Jamaa akaona yuko serious. Akamwambia meneja, sio kuna mteja kichaa hapa hivi. Amesema aondoke, ataondoka na mimi. Sasa watu wakacheka, dada kweli anamwambia mshikaji ataondoka naye ishi.
Na chali wa Disney lazima aogope. Hebu pause na uko kwako chali yangu tuanze.
Yeah.
Nikipostigi mkiwa mnaongelea tip hawataki kabisa, ni comment ni vita. Kwa nini guides hamtaki watu wajue hela mnaoingiza na tip na vitu kama hivyo?
Actually hata mimi nilishawahi kuitwa na mtu tena, kaka tunaheshimiana naye, ni senior kabisa, guide wa siku nyingi, akaniambia, "I say Glory bana, kwenye ile Safari Podcast hii tabia kuongelea tip naipata wapi?" Nikamwambia, ulishawahi kuona mimi personally nimeongelea? Hapana, lakini pia kwa sababu ni mawazo ya mtu, mimi naheshimu.
Kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya tu inspire vijana waone kwamba kuna hela kwenye utalii na kwamba mtu anaweza akaingiza dola 1,000 ndani ya siku 3 au siku 2, which is something kwa Watanzania hatujazoea, au unaonaje?
Yeah, unajua sisi Watanzania hata Afrika hatuna utaratibu wa tip. Yeah. Tip bwana ni utaratibu ambao ni wa Kimarekani. Hata kuna nchi baadhi ya Europe hawana utaratibu wa tip.
Nilikuwa na mmoja jamaa akaniambia hiko, akaniambia hata Uingereza hawana kabisa.
Hawana kabisa tip, ni kitu cha Kimarekani. Kwa nini? Baada ya ile ukoloni, kwa sababu Marekani kama mnavyojua ilikuwa ni ya watu weusi, wale ni watu wale Red Indian.
Red Indians.
Wakaja watu weusi kule, wameletwa kama wafanyakazi kwenye mashamba. Sasa baada ya ile kutokea mapinduzi kuwa na wenyewe wanatakiwa watreatiwe kama watu wengine, wafanye kazi, walipwe mishahara yao haki, wapate haki. Ikafika sasa utaratibu kuwa huyu mtu hajasoma na bado walikuwa wanawabagua, ni kwamba system iliwalazimisha kuwa msiwatumikishe tena watu weusi.
Sawa sawa.
Sasa walivyoingia kwenye swala la ajira, kwa sababu hawakuwa na elimu kubwa wengi wao, wakaambiwa sasa watafanya kazi kwenye mahoteli au kwenye viwanda nini, kwenye sehemu za service sana sana. Wakija kufanya kazi, kwa sababu mshahara wao ni wa kima cha chini, lazima unalazimishwa kumpa tip, na ndio maana kwa wenzetu tip saa nyingine ni kama ni lazima Marekani, lakini ila kwa Europe na mabara mengine sio utaratibu.
Kuna jamaa aliniambia Asia wanaona kama ni hongo, Wanaona kama ni hongo, kwamba Unatoa hongo.
Ni hongo. Ni hongo. Yeah. Tena kama Asia sana sana, kwa sababu wageni wengi ni wa China, Mchina kukupa tip anaona kama vile ni hongo, kwa sababu wa China wao walikuwa na yule rais wao yule Mao Zedong. Yule jamaa alikuwa anaamini ufanye kazi ndio upate pesa. Huwezi kumpa mtu pesa. Kwa hiyo ndio maana Mchina, unajua Wachina wao walinyimwa kuabudu kipindi fulani, sikumbuki ni karne ya ngapi, 16 au nyuma, walinyimwa kuabudu kwa sababu walikuwa na wenyewe wana tabia kama sasa hivi.
Sawa sawa.
Mtu anawezekana anatakiwa afanye kazi apate pesa, afanyi kazi, anaenda kanisani kuomba apate pesa. Mungu hawezi kukushushia pesa, unatakiwa ufanye kazi. Kwa hiyo kule China wakalazimishwa sasa, hakuna kwenda kanisani, wote mfanye kazi kwa bidii na mtalipwa, anzisheni viwanda vidogo vidogo. Kule walikuwa na SIDO kipindi hicho. Hiyo karne ya mwaka 1600 au nyuma yake, kipindi cha Mao Zedong ni rais wa China. Kule sasa walifanya kazi sana na walifanya kazi, ndio maana sasa hivi China ni one of the superpowers countries. Sasa kwa Marekani wale watu walikuwa wanafanya kazi kwenye restaurant. Sasa wanafanya kazi kule, mshahara wao ni kima cha chini walichopangiwa na serikali, kwa hiyo wakalazimishwa wawape au wanawapa tip.
Sawa sawa.
Sasa ukimwambia Mnorway ambaye kwake hajui culture ya tip hawezi kukuelewa. Na kwa Marekani tip ni 20% ya huduma unaoipata. Kwa hiyo ukinunua kahawa labda ya dola 10 utampa dola 2.
Dola 2 tip.
Yeah, lakini inaweza kawa chini ya hapo. Watu wengi magaidi hawapendi kuzungumzia swala la tip kwa sababu wanahisi kwa sababu ya mambo ya kisiasa na vitu kama hivyo, wanahisi labda kwa sababu sisi nchi yetu ikisikia sehemu kuna kipato, hataki kujua kimepatikana vipi, anataka kodi. Kwa hiyo hofu kubwa ni kwamba wasionekana wanapata pesa nyingi wakaambiwa walipe kodi, au wanaonekana wanapata pesa nyingi alafu mishahara yao ikaambiwa labda ishushwe kwa sababu unapata tip nyingi. Kwa sababu kwa mabaadhi ya makampuni ya Kimarekani tip ni sehemu ya mshahara. Kwa nini sehemu ya mshahara? Kwa sababu wale wageni wana culture ya kutipu na wanaambia wamtipu guide wao akiwa huku na ina hadi kiwango kwa siku, lakini ukipendezwa unaweza ukamuongezea zaidi.
Sawa sawa.
Yeah. Sasa tipu si unapewa na mgeni?
Tip haipiti ofisini, kwa sababu ikipita ofisini itakatwa kodi. Sasa wanaona itakuwa kama vile tunataka kuambia serikali kuwa tunapewa tip waje, kwa sababu sisi serikali yetu ikiona sehemu kuna mapato yoyote inataka tip, kwa sababu kwenye utalii sisi tumekuwa kwenye utalii, mfano WMA, mfano ukienda Karatu nani Mto wa Mbu, lile ziwa linasogea, linaposogea wanyama nao wanasogea kwenye makazi ya watu. Unakuja kama ikiwa kama una nyani, kama kunakuwa na utani, sasa hapa kuna miti mingi, kuna nyani, angalia WMA wasije wakaja wakanini wakaweka vibao vyao ulipe. Na ndio maana sasa magaidi tumekuwa concerned sana, kwa sababu sisi pia kazi yetu sisi ni kazi ambayo sio rasmi.
Ni kweli ya.
Ye wanaweza wakatuamulia chochote, na wanaweza kutuamulia kwa sababu pia tunahitaji hiyo kazi na tunaingia kwenye hifadhi za taifa. Ukiambiwa ulipe utalipa, ambao sasa huwezi kulipa tip kwa sababu tip unapewa moja kwa moja.
Na tip ni kama asante, kwa sababu niliona hata juzi Trump naye alikuwa anamhoji mama mmoja, alimwalika anafanya kazi za delivery, na wakawa wanabisha kwamba Democrats wanasema tip zikatwe kodi, lakini yeye anasema no, you should not put tax on tips, kwa sababu wao ndo wana hustle na wanatafuta, wasiekewe tip kwenye
Ni kama asante. Na wao pia tip ku enhance service. Hata kwa wenzetu bado Marekani, nazungumzia Marekani ndo wana utaratibu wa tip. Ile tip inamfanya mtu, kwa sababu unafanya kima cha chini, let's say kama unafanya, sisi magaidi tunafanya kazi yetu ni mshahara mdogo, na magaidi wengine hawana mshahara, kwa hiyo you have to go extra mile uhakikishe mgeni kafurahi uweze kupata tip. Sasa ukinilazimisha mimi nilipie kodi, na mimi nitaamua tu nisiende extra mile.
Lakini kuna ile video moja pia tulimuona ule mzee kabla ya safari akawa anawaambia wale wageni wa Kichina kwamba my guide if is very good you make sure at the end of the day tip Tip him.
Tip him.
Watu wengi wakasema kama jamaa analazimisha au anashinikiza na vitu kama hivyo.
Sasa yule jamaa kwa upande wake alikuwa shinikizi, lakini alichokuwa anakifanya ambacho watu wengi wanakifanya, na mimi nazungumza kwa sababu kwanza sina interest, kwa sababu watu wengi wanasemaga unaongea ongea nini, labda unataka uteuzi. Mimi sitaki uteuzi, siwezi siasa, siwezi kuwa mwanasiasa.
Sorry. Wakuu, halo bosi, usifanye chochote kinachopiga kelele.
Nenda kule nyuma ndugu yangu, afu kelele tusamee masaa 2 tu. Kachukua mapera.
Na kwamba unataka uteuzi.
Yeah, mtu anakwambia ji bana wewe unaongea unajipendekeza kwa watu kwanza, kwa sababu wewe umeshapata kambi, unaongea ili wakupe favor. Na ukiangalia mimi sijawahi kumsifia mtu kama hajanitendea wema. Hata wa TANAPA mimi mtu amenifanyia ubaya namwambia wewe ni mtu mbaya. Yaani siwezi mimi unafiki, siwezi sana, kwa sababu pia eneo la TANAPA ni eneo la serikali. Ya maajiriwa na mimi ni Mtanzania na haki na lile eneo.
Ni kweli.
Sasa ili swala ambalo tunazungumzia sisi la ule mzee alivyokuwa anaongea kuhusu tip, kuna changamoto kwenye utalii. Tuna changamoto moja kubwa sana. Utalii wetu sisi ni wa survival of the fittest.
Inamaanisha nini?
Inamaanisha kuwa lazima utauza. Yaani mtu anasema lazima niuze nipate nini kuishi. Kwa hiyo mtu anaweza akauza safari akukuta ameuza tu gari.
Maskini.
Unakuta yani yule mtu hana faida. Mtu unakuta ana wageni kabisa, ameuza wageni wake, lakini unakuta anapata faida kwa sababu gari ni ya kwake, ataiwekea labda gari yake ni let's say $200. Ambao ukiangalia mafuta, gari inaweza kuharibika kitu ya milioni 5 ukiwa unaona hivi. Inaweza kakata tubu housing, unatakiwa ipeleke itengenezwe kule, ukodishe gari nyingine. Sasa unakuta mtu wa hivyo amehaso, anajaribu kuhakikisha naye anapata kitu mwisho wa siku. Kwa hiyo unakuta yule mtu anaelewana na guide wake. Hata mimi naelewanaga na mimi kwa sababu mimi si ni guide. Mimi mtu ananiambia bwana G, hii kazi sijachajisha gari. Bwana naomba nikulipe 30,000 au 50,000. Wewe mimi nitakupambania kwa wageni wakutoe. Kwa hiyo sasa wewe utaenda kumwambia guide bwana nani, unamwambia mgeni huyu ni guide mzuri, utamuona safari akifanya vizuri, jamani usiache kumpa pesa, ili pia yule mgeni awe aware kuwa natakiwa nimpe huyu. Na yule mwenye kazi, kwa sababu yeye ndio mwenye kumueleza mgeni kuhusu hela, ndio anaweza kumwambia mgeni mpe huyu nani, muongeze pesa.
Mpe kitu kidogo. Yeah.
Kwa ndio maana kwamba tip ni sehemu ya mshahara.
Sawa sawa.
Sasa ndio unakuta sasa bahati nzuri mgeni ndo atakupa hiyo hela, anaweza kukupa tip ambayo labda ni let's say kwa siku akakupa hela ambayo labda ni kama $10. Ukirudi sasa kama ni safari ya siku 10, kama walikuwa na wageni wanne, utapata $400. Yeah, ambayo hiyo kwa kuinspire vijana ambao wanasoma, wakipiga ile hesabu $400 mara hiyo, anaona kabisa hii kazi nikifanya hata nikikaa low season, kwa sababu sisi kama sasa hivi kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, miezi 4 hakuna guide mwenye kazi. Na magaidi hawana mshahara.
Acha bana.
Magaidi wenye mshahara ni kampuni kubwa tu, na kampuni kubwa usiwaone hivi, kuna watu wana mshahara wa 400,000. Kampuni kubwa unaziona wanalipwa 400,000 na anatakiwa karipoti kazini, si anatumia mafuta na nini.
Kwa hiyo unajua pia wao wanavyofikiria, mtu anaweza kuona mtu kapata dola 6,000, labda wanaona tutaweza tukaambia tulipe kodi na vitu kama hivyo. Lakini sasa kumbuka ile maisha ya yule jamaa akiwa yuko kazini. Na kuna sehemu mtu unaweza kuwa na kazi mwezi wa sita kazi moja, ukaenda kazi nyingine mwezi wa saba, mwezi wa nane kazi zimechangamka ukaenda mbili au tatu. Mwezi wa tisa ukaenda nyingine tatu, mwezi wa 10 zikashuka tena ukaenda moja, mwezi wa 11 hamna kazi mpaka Krismasi inapoanza ndo kazi zinachangamka. Ya kuona kuta sasa guide unaweza kaona labda ile tip ni kitu kikubwa, lakini ukienda kwenye uhalisia sio kitu kikubwa.
Kwa mwaka mzima anaweza kafanya kazi miezi 6 au 7.
Ni miezi 6.
6 tu.
Miezi 6 na miezi 6 unafanya kazi kwenye mwezi unafanya mara mbili au mara tatu. Mara nyingi sana ambao wanaenda ambao wako kwenye makampuni yenye mzunguko wanaenda kila siku, lakini sasa unakuta pia kwenye haya makampuni yenye mzunguko pia kwa sababu na wenyewe wanafanya biashara, wanakomaa, unakuta sasa ni ile ukienda unakuja unapata tipu dola 100, dola 120, euro 80. Hiyo kupata dola 6,000 ni nani ni kueleza, yani mimi nisimekuwa guide kupata hizo kwanza ni kama vile ni baraka, yani haitokei kila siku. Na ikitokea mara moja unaweza ukaenda nyingine ukawa tunasemaga umekopwa, mtu akawa akupi. Na sasa hivi tuna changamoto ya wageni wengi wana matapeli. Mgeni unajua akaambiwa kabisa unatakiwa mtipu dereva, lakini atasingizia hata ile imepotea, atasingizia labda sina namna, naomba nikifika nyumbani nikutumia, hata mtumia. Yeah. Kwa hiyo sasa hii swala la tipu watu wanaogopa, wanaona bana hii balaa linakuja tena kwetu. Yeah.
Haya, okay, tuende kwenye swali lingine. Kuna siku tulikuwa tuna discuss, tulikuwa tunaongelea women in tourism. Ukaniambia John hawafiki hata magaidi 100 au chini ya hapo wa kike.
Walikuwaga kipindi hicho tulivyoongea mara ya mwisho tulikuwa tuko chini ya 50.
Chini ya 50, kwa hata 100 hamjafika.
Ni kweli. Hatujafika. Hata sasa hivi 100 hatujafika na tumeshapita miaka 2. Sehemu ambao wageni magaidi wanaenda kidogo wanakuwa wengi ni mlimani.
Acha bana. Ah, okay.
Lakini kwa safari ase namba yetu waga haikui.
Na ni kwa nini haikui sasa?
Haikui kwa sababu pia sisi wanawake, mfano kwa mlimani. Ukishaolewa, kwa sababu wanawake wengi wanafanya mlimani waliolewa labda ni 2%. Tena mimi nawajua hata naweza kuwataja.
Yes.
Yeah, kwa ni wachache. Sasa unakuta mtu anaolewa, maisha yanabadilika, mtu anaamua kuwa na mwenzi. Umeshaolewa sasa, lazima utakuwa na mtoto. Kiafrika huwezi kuolewa usiwe na mtoto, labda una changamoto na mtu aweze kuielewa.
Kweli, yeah.
Sasa umeolewa, una mimba, utapanda mlima? Huwezi panda. Unaweza ukapanda. Kuna watu wanapanda, mimi najua mtu amepanda hadi miezi 8, maana amekaa kidogo akajifungua. Safari pia hivyo hivyo. Alafu pia safari kuna bullying ile. Ile mfano ukienda na mimba, unaweza ukasikia hata mtu anasema cheki ile limejazwa. Yaani unajua watu wana ile kauli mbaya. Kwa hiyo unakuta hizi kauli mbaya zinafanya mwanamke anasikia ile aibu, anarudi nyuma. Kwa mara nyingi mtu akiwa na mimba anaacha kuwa guide. Na anaweza kulea mtoto akishindwa kuwa na supporting system nzuri, arudi tena kazini. Mfano mimi na bahati na namshukuru sana Mungu kwa hilo, kwa sababu mimi mtoto wangu mimi analelewa kwetu, analelewa kwa baba yake. Mimi kama mama mkwe wangu huyo anamwangalia yule mtoto wangu sana. Yaani anamwangalia kuliko mimi ningemwangalia. Kwa sababu mimi nikisafiri nalalaga usingizi.
Hauwazi.
Siwazi mtoto ana chochote hata, yani hata ikitokea hata akiumwa, atapelekwa hospitalini kama mimi ambavyo ningempeleka.
Wow.
Sasa changamoto unakuta watu wengine labda imetokea mama mkwe hayupo au mama mkwe hana nafasi. Yeah, inatokea labda pia yule mwanaume hamtaki. Unajua kunaweza kuwa na mtoto afu mwanaume akawa hana ushirikiano.
Sawa sawa.
Sasa kama hana ushirikiano, je, utamwacha mtoto wako mchanga?
Huwezi.
Ni ngumu. Kumwacha mtoto lazima uwe na roho ngumu. Na ndio maana watu wengi sana Afrika hapa kuzaa si lazima.
Kabisa.
Lakini jiulize kwa nini wenzetu waliamuaga kusogeza kuzaa mpaka watimize ndoto zao. Kwa sababu bila hivyo ukuta watu wengi sana hawajaendelea.
Ni kweli, yeah.
Kwa sababu ukiwa na mtoto lazima ukae naye. Na ndio maana mtu unakuta mtu ana miaka 45 sasa hivi science imedevelop, ana freeze mayai yake, anapata mtoto baada ya muda. Sasa kwa sisi Tanzania kwa hela ipi ya kugandisha mayai? Kwa hiyo inabidi sasa kama ni guide umepata mtoto unabidi ukae nyumbani. Ndio maana unakuta sasa namba iendi. Na kwa porini kule unasafiri ile, una mimba ile barabara yetu ni mbaya, lakini mimi nimewahi kuongea na daktari wa wanawake akasema kuna watu wanaishi mazingira mabaya zaidi ya barabara ya Serengeti na wanazaa watoto.
Ni mbaya.
Kuna watu mfano ukienda hii kanda ya ziwa kule unakuta wamama wamebeba kuni, wanachunga ng'ombe, wanalima na ana mimba na akijifungua anakaa muda mchache anarudi kazini.
Kweli, eh?
Sasa kwa sababu pia binadamu tuna tabia, ukishafanikiwa kidogo unahisi kuna kitu hakitokei, hakitawezekana. Kwa sababu hatuna evidence kwa ile barabara ilishawahi kufanya mtu akashindwa kubeba mimba au iliaboti mtoto.
Ni kweli.
Kwa sababu kuna magaidi pia washakuwa na mimba na wamezaa watoto wao na wako wanaendelea na maisha. Yeah. Kwa sasa unakuta ile namba inashinda kwa sababu pia kitu kingine, mfano mimi nikiamua kuwa na mtoto Mwanaume wangu atajisikia vibaya sana mimi nikimwacha mtoto wangu nikiwa na mimba ile na mimba kubwa naendesha gari.
Atajisikia vibaya.
Atakuwa anajisikia vibaya kwa sababu hata ukienda kuchukua ile permit kuna wanaume, kuna atakayekutania, kuna ambao atakuchukulia vibaya, yaani kuna mtu ataenda kunong'ona nong'ona vibaya. Kwa atakuwa anaona mimi naonekana kama namtesa yule mtu anafanya kazi na mimba. Which for me, mimi nitaenda kwa sababu mimi simuogopi mtu. Kila mtu ana maisha yake na mwisho wa siku kila mtu anarudi nyumbani kwake. Hii kukutana kwenye vijiwe na kwenye kuwa guide, hiyo ni kama tunavyoenda tu labda sokoni. Kila mtu anarudi nyumbani anachoenda kukipika, anachokula.
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi sitajali na yeye atajali, lakini itakuwa ni juu yake, yeye ataamua, atafika mahali ajifunze kuwa mimi ni maisha yangu, nahitaji kuishi maisha yangu. Huwezi kuniambia nikiwa na mtoto nisifanye kazi, mimi nitafanya kazi.
Na kuna kitu ulishasema kwamba wewe uko kwenye relationship ambayo you have a supporting partner na vitu kama hivyo. Lakini swala la figisu sana sana within women. Kuna guide nilikuwa na mmoja akasema bana, wasichana mna tabia ya kuharibiana, kama umeona mwenzako anao mzungu wake unamuibia au unamuharibia, hiyo unaiongeleaje?
Actually ile pale, kwa sababu hata mimi mgeni nilokuwa naye alikuwa mgeni wa mtu. Mimi nilimguide mgeni ambaye nafanya naye biashara sasa hivi. Namaanisha nafanya naye biashara na mimi nafanya naye si guide. Wageni na wagaidigi ni sio wageni wangu, wanaletwa na mtu. Yule mtu alikuwaga anafanya kazi kwa mtu, wakashindwa kuelewana. Na uzuri wakati wameshindwa kuelewana, nilijaribu sana kutafuta njia, niliongea na watu wengi. Nikawa naambiwa bwana kuna hichi na hichi kinatokea.
Na ndio hiyo story vile nililetewa.
Kuna hichi na hichi kinatokea. Hata yule jamaa niliongea naye. Hiyo kazi ikachukuliwa na jamaa mmoja tena anaitwa Elisante, ule mwenye materuni, kaka mwenye materuni.
Hamna. Sawa sawa.
Akawa amechukua ile kazi. Ile kazi alivyoichukua, mimi nikaenda akanikodisha mimi kama guide. Na ile kazi nikawa sasa nisifanye kwa sababu jamaa atajisikia vibaya sana nimemchukulia kazi yake. Nikafanya hela nyingi, guiding fee yangu ikawa pesa nyingi. Lakini yule mzungu akasema sawa, tutakulipa hiyo pesa uende kazi yetu. Nikafanya kazi kwa huyo jamaa Moshi kabisa, nikafanya muda mrefu. Hivyo nikafanya mpaka imeisha, mpaka nimekuja, yani hiyo kazi nimekuja kuichukua mwaka jana nadhani. Ndio nikawa naifanya mimi mwenyewe sasa binafsi. Tena nimeshakuwa na kambi nakumbuka. Na wakati wa kazi inaondoka, ni hiyo tabia ya, nakumbuka hiyo kazi ingebaki, lakini pia changamoto nyingine. Mtu ameharibu, kuna kuharibu kwenye kazi, si ndio? Watu wameshindwa kuelewana, nakwambia umeshindwa kuelewana na mtu, unakuwa mkali. Alafu kuna changamoto kubwa ambayo mtu akionaga anajua ni mtu wa ofisini, labda amekaa Ulaya, anahisi kila mtu ni mjinga. Kuna ile unaweza ukanyamaza. Mimi nilikuwa kabisa navunga na naona huu ni mshikaji, afu tuna kama uhusiano kwa sababu mdogo wake alikuwa kuwa rafiki yangu sana, fanya naye kazi ya asilia. Lakini ikafika mahali mtu anakuletea zile drama za waziwazi, anakuchukulia wewe ni mtu mjinga kabisa. Nikasema sasa huyu Mimi si ni mjinga, lakini na mimi ujinga ndo napenda.
Amefika mbali. Kwa sababu anapita hadi anaongea na watu, kila ukisikia story mbili tatu, bana Glory mimi kaniibia mgeni wangu Glory saizi ni Zimba, lakini nikaniibia mimi ile kazi ya kwangu.
Hivyo.
Sasa mimi sikio nikafikiria nikasema Glory kweli anaweza kufanya kitu kama hicho?
Na yeye sasa ukimuuliza, yani huyo jamaa, nakumbuka kipindi hicho, siwezi nikaongea sana kwa sababu ni mambo ambayo yamekaa sio vizuri. Na bado mimi sio kwamba najipendekeza kwa sababu sihitaji uhusiano, lakini naheshimu ile familia. Yule jamaa kipindi anafanya hizo kazi, mpaka nilimsaidia kuombaga gari la mshikaji asajiliwe Tala. Yule jamaa akampa gari kwa kutumia jina langu, na alionisaidia mimi ni rafiki yangu kabisa. Wakati kuja kutoa ile gari kwenye Tala, alikataa, alisumbua. Sasa kwa sababu namjua familia yao, mpaka nilimfuata mjomba wake nikamwambia, mwambie huyu jamaa anataka kutoa gari yake. Akasema hamwezi mkatoa, inabidi mnilipe. Yaani maana mimi ile tumempa gari bure. Unafahamu ile unampa mtu asajilie Tala. Yule jamaa akapata Tala yake akaendelea na biashara yake. Na Brela mimi mpaka jina langu lipo, hata nikikuonyesha nitakuonyesha hiyo document na jina langu Brela. Mimi ndo nilijaribu nilisajili na email yangu. Yule jamaa baada ya hapo nikamtumiaga zile password za TANAPA kila kitu, akaendelea kwa sababu anafanya kazi na mdogo wake. Alafu yule mdogo wake ni mtu ambaye kidogo yani alikuwa ananiona sina akili. Unajua ile unakaa na mtu anakuona una akili muda mrefu. Na mimi unajua mimi kuna mtu anakaa na mimi kwa sababu niko tofauti. Yani mimi sio kama leo nimevaa hivi imetokea, lakini huwa nakuaga casual. Anakudharau ile kupitiliza. Yani mtu anakuchukulia. Mimi nakumbuka nilisafiri nimetoka porini nikaja, natakiwa nijaziwe mafuta Shell, turudishe gari za watu za kukodisha za Mohamed. Huwezi amini anaona mimi nimeibia mafuta na mimi sijaiba. Aya, kuna siku akarudisha gari la mshikaji wake. Niko Karatu natakiwa niongezewe mafuta. Jamaa anakataa, anaongea kabisa kwenye simu inaibia mafuta. Na kazi inahitaji guide wa kike, na hamna guide wa kike wa kwenda ile kazi. Unaelewa? Kwa sababu pia ningeamua mimi siendi, ningeamua mimi kazi siendi nabaki mjini. Nani angeenda ile kazi? Umeona? Na huyu mgeni anapaka anagombana naye mpaka mgeni anaenda kufanya kazi Moshi.
Ilikuwa kwenye ile mikataba ya kimataifa. Nadhani alimwambia yule mgeni, hata ukikataa kufanya kazi na mimi, ukishashindwa kufanya kazi na mimi, hutaruhusiwa kufanya kazi Tanzania na mtu Mtanzania mwingine.
Tena.
Kwa hiyo yule mzungu alichokifanya, akamtafuta mzungu ambaye yuko Ulaya, tena anaitwa Rock My Adventure. Akafanya naye contract. Alafu ile Rock My Adventure ndo akamtafuta jamaa wa Moshi. Umeona ilivyokuwa? Kwa hiyo ina maana pale haina kesi. Yeah, mimi nikanyamaza nikafanya ile kazi nikarudi. Mpaka kazi imekuja kurudi kwangu ni mwaka jana. Yaani nakumbuka exactly. Ndio imekuja kulala kwangu. Sasa huyu jamaa kwenye kurudishiwa gari yake tumeenda tumeomba mjomba wake. Mpaka imefika mahali siku natakiwa sasa niende polisi kule tourism. Nikamwambia yule temba kuwa bwana, huyu jamaa nilimsaidia hivi na hivi. Maana ni ukweli. Nataka tutoe gari ya mtu, mtu achukue gari yake, hawataki kumpa tala kwa sababu bila tala huwezi kuchukua LATRA. Anatakiwa achukue LATRA. Wanasema wanamdai fidia kwa sababu hakuwahi nini? Hakuwahi kulipa kodi. Lakini makubaliano ni kwamba kila mtu ata nini, atakuwa yeye analipa kodi zake na mwenye gari analipa nini kodi zake.
Za kwake.
Baada ya kwenda kwa mjomba wake, mjomba wake akamfuata mama yake akaongea naye. Nadhani yule jamaa hakunipigia tena simu, maana nilikuwa niko busy busy nafanya kazi. Hakunipigia simu na hisi walikuja kufanikiwa. Sasa yule mshikaji nilimblock, nikamblock mdogo wake kwa sababu mimi nimefika kwenye point kwenye maisha yangu, ukiniuzi nikiona you are toxic in my life, mimi hata kama ni ndugu zangu nawatoa kwenye system yangu, kwa sababu sina cha kumuomba mtu. Sina cha kumuomba mtu kwa sababu mimi nilikaa nao brother, yani unajua jioni ile unafanya kazi ya mtu kama ya kwako, unavaa zile. Mimi sijawahi kupost, hata ukiangalia kwenye Facebook yangu kipindi nafanya naye kazi sijawahi post wala nikaandika chochote. Na yule mzungu alijua mimi na kampuni kwa sababu si anaangalia Facebook yangu wageni wananitag, ndio kufika kule chini akakutaga, maana ni peji za chini. Akasema mbona tunawasikia una kampuni? Nikamwambia ninayo, lakini huyu mshikaji kama alivyoambia mdogo wake alikuwa rafiki yangu, mimi sitaweza kufanya kazi ya kwake. Akaniambia ikienda sehemu nyingine, kwa sababu pia huyu jamaa tulivyokuwa mikataba ilivyo lazima iende kwa mtu mwingine ndio iweze kufanywa, labda na wewe kwa baadaye. Nikamwambia in future tutafikiria, na ndio bado kweli in future ikatokea tumefanya. Yeah. Sasa na kitu kingine ambacho nimekuja kugundua kwenye utalii, kuna hii ukifanya kazi na mtu sana alafu mtu kama matajiri wana abuse sana wafanyakazi wao.
Sawa sawa.
Alafu kuna ile mtu kwenye kampuni anakuona bila yeye huwezi kufanya chochote. Yaani hicho kitu kipo sana. Maana unajua kila mtu anaweza kufanya chochote. Tena wageni Simon Siriko anajua. Hao wageni walichanga pale makafe ilikuwaga mjini. Kuna wageni Siriko aliwaletaga wakatoa sijui dola 100 ngapi, ndo wakaendaga kwenye gari wakaweka mafuta wakaenda porini Ngorongoro. Hajawahi kuwa na kampuni Tuma kabisa.
Kwa hiyo kazi ilikuwa ni iko kule Masai.
Ilikuwaga kwa Abduli. Sio Masai, ilikuwaga Abduli kipindi Abduli amerudi Canada. Si akarudi Tanzania. Akarudi Tanzania kwa sababu actually alirudi si baada ya kutokuelewana na ile waliposhindwa kuelewana na yule shemeji yao, akarudi Canada akafanya shughuli zake, ndo akampataga huyu agent akaja. Na hii kazi imekujaga mara ya kwanza, imekujaga
Acha. Kwa Drew kule.
ikuja kwa Drew ilikuwa na kwa Drew sasa kule nakumbuka siku hizo kwa Drew nimefanya kazi, kwa Drew nililipwa mimi hela yangu yote. Baada ya kulipwa hii kazi sasa ikajaga akawa anaifanya yeye mwenyewe na akafungua kampuni na yule mdogo wake wa kike.
Akawahama kule.
Akawahama kule. Nikawa bado nafanya nao. Sasa ndo akashindwa kuelewana na yule mgeni. Kutokushindwa kuelewana na yule mgeni ndo kazi kaendaga Moshi. Kwa hiyo hajawahi kuwa na kazi. Hajawahi kuwa na kazi.
Tuendelee.
Safari Podcast.